Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na hii vita ya maneno kati ya producer Zest pamoja na Rayvanny Vanny Boy.
Okay. Sawa.
Ni watu ambao wametokea sehemu moja, wote kutokea Mbeya.
Mbeya. Unaambia mji wenye vipaji.
Ya, na Zest anasema ameanza kumpika Rayvanny toka huko Mbeya mpaka amekuja Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku Rayvanny amefika Dar es Salaam, jamaa akamsahau.
Sawa.
Alipokuwa mkubwa jina lake likawa kubwa, jamaa amemsahau alikotoka.
Okay.
Lakini Rayvanny anasema alafu sitaki kubishana na wewe Zesti, unataka nikufanyie nini? Kwa mfano, nimefanya na wewe kazi kwenye Flowers, nimefanya na wewe number 1, nimefanya na wewe kazi kibao, hatujawahi kuwa na ugomvi. Na juzi tu niko Mbeya napita kwenu, nimekutumia na video. Huwa tunaongea kwenye simu mara kibao, lakini ghafla na kutu unaanza kunitusi. Una matatizo gani mzee? Zesti, kipindi cha moja moja, yani ni juzi tu. Uliza wenzako wanaonijua kabla yako na ninaishi nao fresh tu. Sipendezwi na unachokifanya. Masihara na hili jina nimekuandikia hapa ili usije sema sikukwambia.
Sawa.
Zesti anasema sio kwamba nakuchukia dogo. Mimi nimekusapoti sana toka ukiwa underground nyumbani Mbeya mpaka amekuwa star. Huwa namsapoti bila malipo yoyote, lakini mwisho wa siku anakulipa dharau. Hata huu wimbo unaona hapa nimefanya mimi mwenyewe kwenye studio za Moja Moja Record Mbeya huko, mpaka video nilihangaika mimi kumuomba Kikunizo amshoot. Mavazi pia niliforce mimi mwenyewe mpaka akapatikana ili kipaji cha dogo kionekane. Na huu wimbo hata huo wimbo pia wa kwetu ambao ulimpa ramani nilianza kufanya mimi nikiwa ndani ya studio za Prext Record Tabata. Anasema acheni niwaambie ukweli, dogo anamalizana na vibaya sana na watu wanaomsupport toka zamani. Mimi sio tu wa kwanza, lakini hata Gachi B walimalizana naye vibaya. Kiukweli anatakiwa kutenda wema na kiukweli unatakiwa kutenda wema na kwenda zako, lakini ni vyema kuongea ukweli ili kujenga na wengine wakumbuke kumalizana vizuri na watu. Anasema hichi kitu kinamwathiri sana mwenendo wa mziki wake Rayvanny, ndio maana anakimbizwa na Konde Boy. Rayvanny akaja akasema mziki umeanza juzi, mziki umeanza juzi. Ninafanya mziki na Freddy Kameta na kina PC. Anasema muulize hizo business Mbeya, marehemu Mbuzaxi, nyie mmekuja juzi tu, muulize ng'ombe na Wasakatonge wananijua vizuri, wewe na wenzako umeanza juzi. Kitu kingine nikwambie waheshimu, kwamba kitu kingine nikwambie na kuheshimu sana, ila naona unavuka mipaka. Sipendezwi na ujinga unaofanya kucheza na hilo jina, ujui ni pesa kiasi gani inawekwa kwenye hilo jina. Wewe ni ndugu yangu. Anasema sitapenda uingie kwenye matatizo na kuonya mara moja kuachana na hilo jina Rayvanny.
Okay. Hujui jina hilo linawekewa kiasi gani cha pesa. Linapangiwa budget hili jina Rayvanny, hili jina Rayvanny mwaka huu budget yake itakuwa ni milioni 30 au milioni 130. Kwa hiyo manake na anakuambia usicheze na jina langu, ujue linawekewa kiasi gani, budget gani, pesa gani.
Alafu pia Rayvanny anasema Zest wewe umeanza muziki juzi tu. Nimefanya muziki na kina Fred Kamata.
Okay.
Kameta, nimefanya na kina PC. Anasema muulize hata hizo business Mbeya marehemu Mbuzaxi, kwamba marehemu Mbuzaxi nyie mmekuja juzi tu, muulize ng'ombe na Wasakatonge wananijua vizuri.
Tambo sana. Kwa manake wanyama za kazi wasakatonge.
Mtu anaitwa ng'ombe.
Tunapambana wasakatonge, tunalima, tuna nini? Au kwa manake Rayvanny anamkanusha mshikaji. Kwa kama mshikaji anasema kwamba mimi ndio nimekutoa, nimepambana kutoka.
Anasema hamna,
Mimi walikuwepo ambao nimeanza nao kuchini, tumepambana, wanaambia Rayvanny fanya hiki na hiki na hiki.
umekuja juzi.
Waulize, wewe umekuja juzi, eh? Kwa manake anampinga.
Kwa kumbe hawa Sakatonge, mang'ombe, PC,
Hizo business mwenyewe
hizo business kwa hao ndo Rayvanny sasa ndo aga washikaji wake wa karibu.
wanajua
Mwanangu vipi?
ambao alikuwa anajua mwanangu, mpaka si bado anaendelea kuwasiliana nao huenda. Lakini sasa mwamba yeye
Zesta akaja akamjibu Rayvanny kwa kumwambia kwamba huo mziki nilioanza juzi ndo umekupa hit kama number 1.
Chuma ulete na kukusaidia kupata ramani kwenye mziki kupitia wimbo wa kwetu. Jaribu kukumbuka kipindi huna hata hela ya umeme kuweka kwenye studio yangu. Ndo ujibu kwa vitisho kama hivi. Sioni kitu ambacho wewe unaweza kunitisha. Jaribu kufanya chochote ni kuonesha mdogo wangu. Acha ushamba na wa kunitisha.
Tuna mambo. Kwa maana yake
Kwa hiyo hapa jamaa anasema wewe umeanza na watu chini, wamekufikisha wapi?
wapi? Kwa kumbuka
Anasema kwa sababu wimbo ambao ambao ulikutoa ni wa kwangu.
huku kwetu. Na number one ti, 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 number one. Si ndio hiyo? Alafu na nini tena?
Na chuma ulete.
Chuma ulete. Okay.
Au jamaa pia anaonekana kumbe ni fulani.
Kumbe kafanya magoma makali.
Alafu ni mnyama.
Yuko vizuri sana ya. Kwa sasa issue ni nini?
Lakini huyu jamaa mbona anaonekana kama anataka vita?
Yaani alafu sasa yani issue kubwa ni yani Rayvanny hao anamtaja mara labda kila sehemu ni siwezi kumsahau Zesti ni mtu ambaye ni hivyo labda au
Zest. Shukrani. Hamna. Labda anataka hapa ni hela. Labda mwamba, kwa sababu anasema nimefanya kazi nyingi pasipo malipo yoyo. Lakini dogo umetoka, mwisho siku umenisahau.
kwa maana zile Wasafi manake walimpa Rayvanny hela ya kwenda nani kurekodi number 1 akawa anakula.
Jamaa akawa anakula. Alafu jamaa anamwambia mwanangu nifanyie tu kiwana mwanangu.
Kwamba kweli.
Anasema nimefanya kazi bila malipo, labda alikuwa anapewa hela lakini yeye alikuwa aichukulie kama mali.
Labda hivyo yani. Sema ndio hivyo kwenye maisha unajua bana, kama mmeanza na mtu from scratch, mmeanza zero kabisa pale. Halafu akaja huyu tumepambana tumepambana wote, afu ukaja ukatoboa, labda ukamwacha mshikaji, sema ah, mwanangu sawa, mshikaji alikuwa anisupport.
Ila sometimes ake inauma.
Alikuwa anisupport mimi, unaenda kupata tena mchakato mwingine ukaendelea. Yule mshikaji anataka uendelee kuwa naye karibu, kama tumeanza hasa wote nini aje aje, kwa anataka muendelee kuwa na ile chemistry fulani hivi.
Yaani sasa na wewe kwamba tunafanya kazi pamoja. Alafu mwisho wa siku mmoja aondoke kimaisha.
Yeah, atoboe.
Alafu tubaki karibu, alafu wewe yani ndo nifike kule mimi nitengeneze wana wengine kabisa.
Kwamba jamaa sasa mshikaji mwanangu tumepigana, tumepambana sana, lakini leo hii mwanangu mshikaji hata nielewi mwanangu, yani hata kusema kwamba sisi ya useme ndio inakuwaga hivyo yani.
Lazima tu watu wewe mwana kibinadamu. Napiga simu zangu apokee.
Kwa mshikaji unakutana naye pia anataka ile kwamba tumepambana, yani tuko tunazunguka mwanangu, twende huko mwanangu, unajua hii ngoma ikitoa.
Lakini pia sometimes pia mambo mengi.
Yeah, of course Rayvanny na mambo mengi.
Sasa kama mtu yuko Paris huko anatoka anaenda sijui Holland.
Kwa hiyo mpaka Wasafi wenyewe hahudhurii kwenye event zao za Wasafi, leo hata kukumbuka.
Aje akumbuke kupiga simu kwa producer.
Kwa mshikaji mwanangu vipi?
Alafu maproducer hapo wengi.
Wengi sana.
Bado akina Stukiz, bado akina Laiza anatakiwa wasiliana nao.
Kazi sana. Yaani ni kazi mno.
Bado anatakiwa wasiliana na wanyama fulani walisomaga Mbeya.
Yeah, washikaji wengine wanataka si labda wanatafuta connection za maproducer wa nje wakubwa zaidi. Kwa hiyo ni kazi yani kumfurahisha kila mwanadamu. Tali mno.
Sema ndio hivyo, ukipata mafanikio pia kuna lawama nyingi sana ambazo utapewa.
Sana. Mno yani mtu anasahau jamaa siku hizi ashakuwa hivi, lakini yani sasa watu ambao umepambana nao. Sasa jamaa siku hizi analinga, yani mwanangu kipindi kile alikuwa hana kitu chochote mwanangu, sikuwa tunamsupport mwanangu yani, lakini leo hii cheki mwanangu anatuvimbia. Haya,